Yesu asifiwe. Kwa mfano, Yesu alisema, ninyi hamsikii sauti yangu kwa sababu ninyi sio baba yangu.
Hamuisikii sauti ya Mungu kwa sababu nyinyi sio nani? Nikwambie kitu, yaani kuna tofauti ya kusikia na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa mfano, nikamchukua mtu ambaye sio Mgogo, nikamweka hapa, nikamwongelesha kwa Kigogo, ataondoka.
toka hapo kuna nyoka,
Amesikia hajasikia?
Hajafanyaje?
Sio hajaelewa, usitafsiri kibinadamu,
hajasikia. Ndio maana Biblia inasema ninyi hamnisikii
kwa sababu ninyi wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Yaani ninyi hatumsikii Mungu kwa sababu tumeuzwa chini ya miungu. Kwa mfano, umekutana Mgogo ukamwambia nyoka hiyo,
hata kama hajaelewa atakukimbilia.
Kuna nini? Kuna nini? Amesikia hajasikia?
Ila hakuelewa, si ndio? Kwa hiyo umeona kuna tofauti ya kusikia. Yaani kusikia inategemeana na kile kitu ambacho ulicho nacho. Kwa hiyo sisi tunaelewa miungu yetu,
lakini hatuwezi kumwelewa Mungu. Ili uweze kusikia sauti ya Mungu, ni lazima ukombolewe kutoka chini ya miungu ya ukoo,
kutoka chini ya miungu ya kabila, kutoka chini ya miungu ya Hapo ulipo, nikisema kwa kilugha changu cha Kichaga, nikikwambia hapo ulipokaa kuna nyoka,
jamaa ulionayo. watu wataendelea wamekaa wananiangalia tu.
Sio kwamba hajasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wamesikia, ndio maana Mungu anasema lakini hatusikii. Sio kwamba Mungu hasemi, anasema lakini hatusikii. Kwa nini? Tumeuzwa chini ya lugha, tumeuzwa chini ya miungu ya lugha. Maana yake nikiongea Kigogo niko chini ya miungu ya Kigogo. Acha leo ikabadilike kwa damu ya Yesu Kristo, ili Mungu akisema tu tunamsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ulichinjwa wewe ukamnunulia Mungu watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha. Maana yake tumenunuliwa, tumetolewa chini ya lugha, tumetolewa chini ya miungu hiyo.